Yeah, once again ni siku nyingine nzuri nakuletea tutorial hii. Ni mimi em4 Classic, Bongo Music Academy. Siku ya leo iko nzuri kidogo, nadhani fanya project kidogo kubwa kidogo fulani, but sio kubwa. Kwa jaribu kuandaa beat ya Bongo Flava nzuri ambayo itakuwa ya rahisi pia kuielewa na kitu kama hicho. Pia kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yangu, basi usisahau kusubscribe kwa sababu channel hii inahitaji kukua pia na kadhalika. So nikianza ku break down taratibu, maana beat niliandaa, but mi nafanya kitu kulingana na comments za watu, but pia nadhani iko siku tutatengeza beat pamoja, tutaanza from scratch, but nahitaji kukusanya comment yako ambayo beat gani unahitaji tuje tuifanye tukiwa pamoja, yani tuanze from scratch, yani nikaanza na kitu kimoja kimoja tukatafuta sample pamoja. Hata kama tutorials zitakuwa ndefu, but tutaibreak hata mara mbili mara tatu, ili mradi ile series ikamilike ukiwa unaona unachokifanya. Tukiendelea, beat ya Bongo Flava ni somebody nadhani ni artist wangu mmoja alifanya, but taitumia kama sample. Tempo ni 101, tempo yangu ya Bongo Flava, but Bongo Flava nadhani zina tempo yake ni somewhere kuanzia 95, 90, inategemea unataka ya kasi gani, but 90 mpaka 105, 110. Nadhani pale utakuwa umepata average nzuri ya Bongo Flava, but ukizidi juu inakuwa inakimbia sana, na ukishuka chini inakuwa slow tena, kwa umeenda kwenye R&B na aina zingine za music. So nikianza na kitu cha kwanza ambacho nilikifanya, nilifanya kitu kama hichi shaker. Oh no. Aha. Ngoja nisogeze hapa kidogo. Okay. Nianza na kiki. Kiki yangu ilikuwa iko, nadhani kiki yangu ilikuwa inafanya hichi step 4 4 4 by 4 nadhani. Kwa hiyo ilikuwa inagonga step kila hatua. Kwa hiyo kiki yangu ilikuwa ni ile tunaitaga ya moja moja, na nilichagua sample ya kiki ambayo ni inakuwa light but heavy kidogo, sio clear sana, sio clear kiki sana au nzito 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 sana. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kama hivi. Kawaida, ilikuwa inagonga kawaida. Baada ya kugonga kiki nikagonga shaker, kafanya shaker. Shaker yangu ilikuwa inaenda kama chakacha, but sio chakacha kwa sababu chakacha pia ina formula yake tofauti, but shaker ilikuwa inaenda kama chakacha fulani, but sio chakacha. Ilikuwa inaenda kama hivyo. Nikafanya na hi-hats, nikafanya hi-hats moja ya kemi nzuri. Nadhani unaiona hi-hats yangu kuna sehemu ina pump sana, umeona? Kwa hiyo hii ni moja nilikatakata, kwa hiyo nili overwrite like this, nika control, nikaweza control kwenye keyboard, afu nika plus na right click, nikabonyeza, nika highlight, afu nika control U. Sawa? For example, hii hapa nataka kuikata, naibeba, naifanya hivi, afu control plus U, umeona inakatika. Kwa hiyo ukitaka viwe vingi unaweza ukairefusha hii ukaenda mfano bar 4, uka control U, wow, ikakatika hivyo mara 4, alafu ukai squeeze ndani. Ukisqueeze ndani unapata hizi partition. Kwa hiyo ukihitaji somewhere labda hi-hats yako i triple mara nyingi, ama kama sio hi-hats chochote unachohitaji ki triple mara nyingi. Kwa hiyo ukifanya hivyo, mfano Umesikia hii ina triple mara nyingi. Kwa hiyo hapo ndo jinsi nilivyofanya hi-hats yangu hiyo ikawa inaenda hivyo, na hapo ndo nilifanya hivyo. Kwa hiyo ukijumlisha hivi viwili, but nikaja nikapiga kitu main thing, kwa sababu nikafanya rim shot. Rim shot niliyofanya ilikuwa ni rim shot ya nzuri kama ya zouk fulani hivi. Yeah, nilifanya rim shot ambayo ilikuwa ina miondoko ya zouk. Ikawa ina sound like this. Yeah, but sometimes unaweza kaita zouk, but ni bongo flava. Nikafanya kitu kingine, konga. Nikafanya congas ikawa kama ni percussion. Nikafanya percussion ya konga, then kuna kitu kama wave hapa, something like block. Kwa hiyo nikafanya hapo chini, kwa groove ikawa imekamilika, groove yangu nzima. Kwa hiyo ukiona hii tayari maana unaweza kufanya melody zozote. Kwa hiyo groove nzima ikawa inaenda hivyo. Kwa hiyo groove hapo maana unakua una uwezo wa kufanya pia instrument yoyote kwa kupitia groove au drum movement. Kwa hiyo nakushauri huwe unajitahidi kuhakikisha unafanya ngoma ambazo wewe mwenyewe unazifeel. Kila mtu anafanya kwa aina yake, but unafanya ngoma ambazo wewe mwenyewe una feel kwamba kuna kitu ndani ya drum. Kwa hiyo hata drum zikianza, assume watu wanafanya live pale, hata drum ikianza, kwa hiyo mtu anaona anaanza kutikisa kichwa. Kwa hiyo jitahidi kutengeneza groove ambayo itakuwa iko vizuri, itakusaidia wewe kufanya muziki wako ukawa una sound poa. Baada ya hapo nadhani nilianza kufanya melodies, nilianza na Nexus, nikafanya lead. Nadhani naona niliadi grand piano ambayo ilikuwa kidogo ina delay and reverb kubwa, nikawa nimeiweka hapo. But Nexus ni plug ambayo iko vizuri, ina guitars, pianos nyingi sana. Kwa hiyo yani hii tu moja unaweza kaitumia ikatosha kufanya muziki wako wote ule, moja tu. Kwa hiyo nikafanya guitar lead. Baada ya guitar lead nikafanya kitu kingine hapa mwanzo. Okay, na iko drum, nisahau ku include, sorry, but ni hii contact nilichukua drum partition ya contact, kwa nikafanya drum. Baadaye nikachukua contact then nikafanya bass line. Sogea hapa kidogo, sorry. Kwa hiyo sikufanya bass ngumu kiukweli, sikufishe, sikufanya bass ngumu. Umeona? Sikufanya bass ngumu. Kwa hiyo nifanya bass easy kabisa, laini nyepesi tu kabisa. Okay, baada ya hiyo nikawa nime add kuna piano nadhani tena somewhere here. Sorry.
Fanya string, nadhani ni simple string, simple string. Nikafanya simple string. Baada ya simple string hizo hapo nikafanya string nazo ni za contact. Kwa nadhani watumiaji wa contact user wanakuwa wanafahamu. Nikafanya string, nikafanya muting, mute guitar, naye ni part ya contact pia. Kwa hiyo ukiangalia baada ya kufanya hivyo tayari mziki unaanza kuleta uhai. Beat yangu ilianza kuleta uhai hapa, nikaanza kuifeel. Nadhani unaiona inavyo sound at least. Kwa hiyo nikafanya kitu kingine, melody down, nikafanya melody kidogo hapa. Kwa hiyo something like that. Nikafanya lead hapo mwanzo, nikaa nimeipanga something like that, but niliadi drop hizi kama za kuruhusu hizi zingine ni drop drop tu rolling. Hapa mwanzo niliweka viuchapu fulani lakini vina maana. Nikafanya kama drops. Oh, okay.
AM4 Classic.
Kwa hiyo nilifanya drop ambayo kwenye drop kuna rolling, kuna drum partition hizi hapa. Nilifanya drum partition kidogo hizi hapa. Kwa hiyo nilifanya drop za rolling. Pia nilifanya drop ikadakia ya reed. Nikafanya drop ya lead. Kwa hiyo ilikuwa kama kipokezi cha rolling yangu. Kwa hiyo ilikuwa rolling ikitoka rolling inakuja inaruhusu instrument zingine. Sawa. Baada ya hapo nika add somewhere, nikaongeza melody, maana muziki wangu hapa partition hii ilikuwa ni ya chorus, kwa hiyo nilibidi niongeze baadhi ya melody kidogo. Kwa hiyo nikafanya melody kidogo, nikafanya piano ya rahisi, nadhani inaonekana. Nikafanya piano ya rahisi sana. Oh, imekuwa iko mbali, sorry. Kwa hiyo nimerudi nyuma. Oh, right here. Kwa hiyo nikafanya piano nyepesi kabisa, nikafanya piano nyepesi, nikadi na ki melody kwa juu hapa. Na ni Nexus, nilitumia soft tin ya piano ya Nexus, kwa hiyo nikafanya hicho ki lead.
Ukifungulia hivi vitu viwili, kwa hiyo ndio kitu kilichoongezeka kwenye chorus. Sikuongeza vitu vingi sana. Kwa hiyo ukisikia chorus utasikia na sound different. Breaking right here. Kwa hiyo hapa nilifanya drop break, nikafanya drop fulani hapa, kwa ikawa verse, second verse, and then ikawa the last. Kwa hiyo something like that. Kwa hiyo mimi nakushauri sana, basi nadhani kipindi tuna share ideas, najua watu wana uwezo, so kipindi na kuna wengine labda hawafahamu, but tuna share ideas, then mwisho wa siku unajikuta umevuka kutoka kwenye beat ambazo uko unafanya haujiamini, unajikuta upo kwenye beat ambazo unafanya sasa unajiamini kwamba beat hii naweza nikamsikilizisha hata artist au nikamsikilizisha producer mwingine. Kwa hiyo inakuwa rahisi na kujengea confidence. Kwa hiyo jitahidi sana kwamba pindi unapopata masomo yangu basi lifanyie kazi, take time, lifanyie kazi, stay tuned, nitakuwa natupia video nyingi kwa ajili yako. Kwa hiyo utakuwa unaendelea kuokota vitu kidogo kidogo, mwisho wa siku utajikuta uko vizuri kwenye upande wako wa beat. Kwa hiyo beat zako utakuwa unafanya beat ambazo ziko poa kabisa. Ni Imyoth Lyrics. Pia usisahau kusubscribe my channel and sidhani kama nilikuwa na kitu cha ziada. Oh. Okay, taendelea kufanya series yangu ya mixing drum yenyewe itaendelea. Nimeshatoa episode 2, so taachia zingine soon. Kwa hiyo ile series ya drum ya muhimu sana. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya beats, lakini beat balancing, gain staging and beat mixing. Kwa hiyo itakuwa katika series hiyo ambayo itakuwa inaendelea, nitakuwa naendelea kuitoa hivyo kidogo kidogo kulingana na comment, kwa sababu naangalia comment yako inatia moyo sana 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 kuliko kitu kingine ambacho wewe unaweza kukifikiria. Usisahau kusubscribe tena. Thank you and I see you on the next videos. Thank you so much.